Mechi ya ufunguzi mmepoteza. Umeonaje jinsi kikosi chako kilivyocheza katika michuano?
Awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama. Mechi ilikuwa nzuri ukizingatia mimi natumia vijana wangu under 20 kuangalia wakoje, kwa sababu msimu ujao nafikiri tutacheza First League, kwa sababu kuna vijana wengine nawaangalia kupitia hapa hapa nione naweza nikaboreshaje kikosi changu kupitia hawa. Kwa hiyo nawapa nafasi vijana hao wacheze mashindano haya, niendelee kuangalia. Kwa hiyo kikubwa kwangu ilikuwa ni kuangalia wanawezaje kuhimili, kwa sababu Mweta na wachezaji wengine wanacheza championship kama watatu, wanne, watano, lakini nimeona wamecheza vizuri. Tumefungwa magoli ya makosa madogo madogo. Naamini leo ilikuwa mechi ya ufunguzi ya ngao. Tunacheza mechi yetu ya kwanza tarehe 22. Naamini kwenye mashindano tutatoa upinzani na matarajio yangu makubwa ni kufika fainali na kuchukua ubingwa.
Ubora pengine uliuona katika eneo gani la wapinzani wenu? Kwa sababu tuliona walivyokuwa pungufu, mlianza kurejea mchezoni na kumiliki mchezo licha ya kwamba mliweza kuruhusu goli la tatu dakika za jioni kabisa. Walikuwa bora katika eneo gani hasa wapinzani wako?
Kikubwa siwezi kusema ubora, naweza kusema umetuzidi experience. Kwa sababu mimi wachezaji wangu wengi wa under 20 ni UMISETA, wengi ni wanafunzi wa shule. Kwa hiyo hawa kuna muda walikuwa wanaweza wakawapoza, wakawatuliza, wanacheza kwa experience. Experience ndio imewasaidia. Lakini kwa upande wa mchezo nafikiri wenyewe mmeona energy, ufundi, vijana walikuwa vizuri lakini wamezidiwa experience. Kwa hiyo naamini katika mechi zijazo nitachukua wazoefu wawili watatu, nikichanganya na hawa naamini nitapata timu nzuri.
Haya mashindano yanakupaje kuandaa timu kuelekea First League?
Na ndio maana mimi sijapumzika, kwa sababu sisi ni walimu wa mpira na timu yetu ina yani kikubwa inazalisha vipaji na kuendeleza. Kwa hiyo sisi tumemaliza ligi, tumerudi uwanjani, tunaenda na vijana hawa under 20 na tutachanganya na watu wachache, kwa sababu nafikiri msimu wa usajili unaanza kesho. Tutaangalia kupitia hawa na wachache tutakao kuwa nao na tuliowaona, naamini tutatengeneza timu nzuri kuelekea First League.
Picha gani unapata mashindano ukijaribu kuangalia atmosphere, mashabiki walivyokuwa wengi katika uwanja huu wa Ngomeni, unapata picha gani?
Ni nzuri, inafurahisha, nzuri, nzuri sana, kwa sababu mwaka jana pia nafikiri tulitoa burudani tukitumia vijana wao wadogo, na ndio maana safari tumepata fursa ya kucheza ngao ya ufunguzi wa mashindano haya. Naamini hamasa kama hii inavutia, na naamini watu wamekuja wengi kwa sababu timu mwaka jana iliwafurahisha, na wasikate tamaa. Matokeo ya leo ni baadhi tu ya matokeo, naamini nitarudi kwenye uwanja wa mazoezi, nitarekebisha, wategemee kiwango bora kabisa kutoka kwa Copco.
Asante kocha, asante, kila la heri.
Asante sana.